Kabla ya mechi kuanza ya Simba na Yanga katika uwanja wa Taifa, nataka nikuonyeshe mambo alivyokuwa nje ya uwanja. Angalia mwenyewe.
Hapa toka asubuhi nipo. Ndo naingia saa hizi saa 9 hii. Sasa kuna maana gani? Hakuna digitali wala nini. Haya mambo tuachie wazungu. Sisi bado sana.
Kadi yangu nimeingia pale, naambiwa kadi tu ingia. Sasa kadi pale pale akupanchi pale, akupanchi. Sasa kwa nini? Naambiwa kadi tu kadi hapa nayo, naambiwa ingia, naingia. Sasa kuelewa sasa. Kwa kadi mu hii ina hela au hela hamna? Mpaka nimeingia uwanjani. Kadi yangu itakuwa ina hela au hela haina?
Unaweza kujua kama huyu kalipia shilingi ngapi au shilingi ngapi?
Unajua? Kupitia risiti na message. Kupitia risiti na message.
Lakini mchezo kati ya Simba na Yanga katika uwanja wa Taifa umeisha kwa matokeo ya sare goli 1-1. Yanga ndio ilikuwa ya kwanza kupata goli katika dakika ya 26 kupitia kwa mchezaji wake Hamisi Tambwe, lakini Shiza Kichuya akaisawazishia Simba dakika za mwisho kabisa za mchezo. Na haya ndiyo maoni ya pande zote mbili.
Mambo fresh kabisa, mambo ni fresh. Yanga walichonga sana, eti wao mavugo mavugo, hawatuwezi. Ndio wameiona Kichuya
funga, lakini sisi wametuonea, lakini hatuwezi. Kadi nyekundu imetua na kisha Mozambiki mtapwashi. Mimi hapa
Baada ya Mkude kutoka, Simba akawa amechanganyikiwa kabisa. Kipindi cha pili kimeanza, itimisi kocha wao wa Simba alikuwa ashafanya masahisho. Sisi kocha wetu Maazi tangia kipindi cha pili keshachoka, anaambiwa atoke, anaanza kumtoa mpira baki dakika 7.
Mchezo kweli kwa mzuri, ila kweli refa hakuwa fair. Alikuwa anatengenezea mazingira ya wapinzani wetu kupata magoli. Alikuwa anaua move zote.
Lakini kuna mambo mengi yaliyojiri leo katika mchezo, pamoja na kufanya vurugu kwa mashabiki wa upande wa Simba. Lakini haya ndio aliyosema Mheshimiwa William Gereja kuhusiana na uharibifu huu kwenye ushabiki.
Ushauri wangu kwa Watanzania, tunapofika mchezoni kama hapa, tuwe wavumilivu, tuwe wastahimilivu. Pamoja na kwamba unaweza kuwa umeguswa sana kwa jinsi ambavyo mchezo umechezeshwa, lakini si sawa kuvunja viti, kwa sababu tuna hasira tunaoitia ni kwa taifa letu. Baadaye fedha ya umma itatumika pale kurekebisha vile viti. Kwa hivyo nadhani si jambo la kuunga mkono.
Kumbuka huu ulikuwa ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba na Yanga Oktoba mosi. Nafikiri ubishi sasa umeisha, tuanze moja. Mimi ni Jacob Mbuya, kwako Fatuma Likwata.